أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. بما يزيد الإيمان. Swala linasema kwa kitu gani imani ya mtu inazidi? Manake imani ya mtu inazidi na kupungua. Unapoingia sehemu ukatolewa mawaidha ukaambiwa yule anafaa kuuliwa na hivi na hivi, basi pale kama unapowapanga unafanya nini? Pale pale unamuua mtu. Lakini ifike wakati ukitoka tu sehemu ile, basi yote ishafanya nini? Umeshasahau. Tupo hapo eh? Wakatwambia kwamba bima yazidul iman, akatwambia yazidul imanu bitaa, imani ya mtu inazidi kwa kumtii Mwenyezi Mungu. Kila anapomtii Mwenyezi Mungu anafanya taa, bana imani inafanya nini? Inapanda, inaongezeka. Bima yanqusul iman, kwa kitu gani imani inapungua? Yanqusul imanu bil ma'siyah, maasi ndiyo ambayo yanapunguza imani ya mtu. Kwa hiyo unapotaka imani ipande, mtii sana Mwenyezi Mungu. Ukitaka ipungue, basi muasi Mwenyezi Mungu. Maasi yale tangu mwanzo utahisi mazito mpaka itakuwa kwako ni kawaida. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Lakini kinyume chake, man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Yale ambayo ilikuwa kipindi ni mazito uweze kuyafanya, basi kila ukiendelea kumwasi Mwenyezi Mungu, yale mambo yanakuwa kwako ni mepesi na unahisi ni kitu cha kawaida. Kam arkanul imani wa ma hiya, ni ngapi nguzo za imani na ni zipi? Akatwambia arkanul imani sittatun, nguzo za imani ziko sita. Wahia antu'mina billah, cha kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu. Ya pili antu'mina bil malaika, kuamini malaika. Malaika ni viumbe wa Mwenyezi Mungu aliyowaumba kwa nuru, hawali wala hawanywi, si wanaume wala wanawake kwa hapa duniani. Kesho akhera wanaenda kuwa nani? Wake zetu sisi wanaume. Tupo. Ukiacha alaiha tis'ata ashar, wale ambao ni walinzi wa nini? Moto wa Jahannam, kina Zabania na wengineo. Basi waliobakia malaika tunaenda kuozeshwa sisi. Kwa mwenye wake wanne hapa, watatu, mmoja kule, wezekana akapata 700 juu. Msichukie, ndio Mungu ashatuamulia. Naona mnanitazama kama mjaniona hivi. Tunaendelea. Tayib. Wakatwambia kwamba antumina minal malaika, antumina almalaika bil malaika, kuamini malaika kwamba ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, wameumbwa si wanawake wala si wanaume, halafu wameumbwa kwa nuru. Cha kushangaza, malaika ameumbwa kwa nuru, kitu ambacho kimeumbwa kwa nuru, picha yako haiwezi kufanya nini? Ikapiga. Mbona baadhi ya wakati tunatia picha tunambia malaika, mara hiyo ametokeza kwenye Kaaba wale mfano wa ndege, okay, kwa sababu ambayo malaika wana mbawa. Mnatu danganya. Picha yako haiwezi kumpiga malaika kwa sababu yeye kaumbwa kwa nuru. Kama ilivyokuwa shetani huwezi ukamua kwa nini? Kwa moto, kwa sababu ndio nini? Umbile lako. Wale ambao mitaani tunatolewa wale tukamba huyu keshatolewa huyu, mchome moto. Na ya tatu, antumina bikutubihi, kuamini vitabu vyake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana vitabu vinne, halafu ana suhufi 100. Tupo hapo? Kuna suhufi 100 na vitabu vinne. Inna hadha la fi suhufi al-ula, suhufi Ibrahim. Musa hana suhufi, ana nini? Ana kitabu. Wao utajua kupeleka mwana nah. Na ya nne, antumina birusulihi, kuyamini mitume wake. Kuna rusul na anbiya. Anbiya ni 100,000 na ngapi? 24,000. Hawa ni mitume ambao hawajatumwa, ni anbiya, maana yake hawajapewa nini? Vitabu. Halafu rusul ni mingapi?
La, 313 hawa ni rusul wao 25 nasema leo ambao wametajwa katika nini wenyewe Qur'an. Na ya tano, antumina bil yaumil akhir, kuiamini siku ya kiyama kwamba hii siku ipo, watu watalipwa kila ambacho anakifanya. Hiyo ndio imani. Alafu antumina bil qadari khairihi wa sharri, kuamini kudra ya Mwenyezi Mungu, khairi ni yake Mwenyezi Mungu na shari ni yake, lakini khairi shari hairidhi, ni chake bila kwa nini? Bila ya kuridhia. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inawezekana akamrisha jambo halitaki, ndivyo sivyo? Sinikubali.